Tizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Akiwa bado na alama za damu mikononi mwake na kwenye nguo zake, Albert ni mmoja wa vijana walionyanyua majeruhi kwenye nafasi inayoitwa ya Uhuru mjini Bukavu kulikofanyika mkutano wa AFC M23, na hapa anashuhudia.
Haya ambayo yamefitika pa saizi yametushtua, yanatuvuruga mafikiri, yani hatujui tutaelekea wapi. Mimi nimeshuhudia zaidi ya watu 10 wanyangua tu wameumia vikali na ambao waliofariki.
Mkasa huu ulitokea takriban dakika 3 baada ya kuondoka kwa mratibu wa AFC M23 Corneille Nangaa na ujumbe wake. Innocent, mkazi wa Bukavu ambaye alishiriki katika mkutano huo.
Tulikuwa tu pale tunastuka tu, tuko katikati, tunaona kitu moja inatoka kule yulu yulu, ndio ilitokea na pika pale, tulikuwa pale watu kama tano pale wanakufa pale sur place.
Wakazi wengine wanajiswali kuhusu tukio hili.
Kisha pale tukakuya wa soda ya AFC wakakaa kutusécuriser, biko natulindia, wakaangalia chini, kulikuwa ingine grenade ilikuwa pale, wao njo waliangalia jinsi ya kuitosha kusudi isilipuke.
Juu ya nini bachunge vitu viishe? Nini abaki kufanya
Ipanda au ava.
Mabe kwa tulele magrenade yabo pale.
Jumatano jioni na hata leo asubuhi, jumbe mbalimbali zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwataka watu wasishiriki mkutano huo. M23 wameshotea kidole cha lawama serikali ya Kinshasa kuhusika. William Basimike, Bukavu, RFI Kiswahili.
Mnasikia Kiswahili ninasema? Mnasikia vile?
Baada ya movement, baada ya taasisi ya wazalendo kuinuka, kumefilisha kisaikolojia mipango ya RDF kufeli, kwa maana wameona tutakuwa tunafanya marche en arriere, kwa maana yale makundi ya wazalendo yaliyokuwa Nord Kivu bado yapo, pamoja na kwamba Goma ilikamatwa, lakini si kwamba wote walijitokeza wakajiunga na jeshi, bado wako wengine wapo, na namna ya kuanzisha zile movement na kuanzisha vita bado inawezekana, lakini inaonekana tu hawajapata hasira au sijui ni kitu gani kiliwapata. Hivi vita kama ambavyo bwana wa Ogola Darto amesema, ni kweli vina muonekano mwingine, vita vina mtazamo mwingine. Hatujui siasa wanaitengenezaje serikali ya Kongo ama wazalendo kwa ajili ya kufanya hili jambo kuwa jepesi, lakini uwepesi wake umekwisha kuonekana. Uwepesi wake upo, unaonekana kwa macho moja kwa moja, unaonekana kwa macho moja kwa moja. Na baada ya M23 kukosa askari, ndipo wakaleta sasa huu mpango mpya wa kuchukua vijana kwa lazima, kutaka na kutokutaka, sio tena hiari. Tumeona akina General Makanaki, akina mzee William Amuri Yakutumba huko Fizi, Uvira, walitembea wakifanya kampeni za kuhamasisha vijana waje kujiunga na majeshi yao, si kukamata vijana kwa nguvu. Tumeona rais wa Kongo Tshisekedi, tumeona gavana wa Kivu Kusini makamu akihamasisha vijana wajiunge. Ni kazi ambayo mtu huwa anajisikia mwenyewe hiari kujiunga na jeshi. Lakini kwa upande wa M23 hakuna tena kuhamasisha, lakini ni kukamata kwa nguvu. Wanakwenda mashuleni, video tunazo za kutosha, wanafika shuleni wanakamata. Kwa hiyo hata mitingi zao za kuambia wazazi waruhusu watoto waende mashuleni waendelee na shule ni kwa namna wawapate vijana wajitokeze ndani ya manyumba waliojificha ili waende kuwakamata. Kwa hiyo wanakamata vijana kwa nguvu, wanakamata vijana kwa lazima ili kuwapeleka jeshini kilazima, kwa sababu hawana majeshi. Na hivi Rwanda inapotoa majeshi yake, ili pia itokee kwamba watakapoenda hao vijana wanakuja kupigana tena ndani ya nchi yao ya Kongo. Kwa hiyo hata watakufa, Rwanda hana hasara, viongozi wa M23 wana hasara, kwa maana hawafi tena Wanyarwanda, watakuwa wanakufa Wakongomani kwa Wakongomani. Maanake ni kama Wakongomani wanauana wao kwa wao. Rwanda maanake hapo hata na hasara. Hata mzee wa habari mbichi na vyombo vingine vya habari vitakapokuwa vinasema M23 imetandikwa, M23 imetandikwa, maana yake watangazaji watakaosema hivyo watakuwa onekana kwenye vichwa vyao kama ni wajinga. Unaposema M23 imetandikwa, aliyetandikwa sio M23, ni Mkongomani. Ametandikwa na nani? Na Mkongomani mwingine. Na bahati mbaya zaidi, huyo atakuwa hajaenda huko jeshini kwa hiari yake, ameenda kwa lazima kwa kukamatwa shuleni juu akapelekwa kwa lazima. Kwa hiyo it's like nothing. Sasa kwa namna hii, kwa watu ambao wana plani vita vizuri, halikuwa jambo la kusubiri kabla vijana hawa hawajaja, ni jambo la kufanya pia mashambulizi, lakini pia kuendelea pia kwa mashambulizi huku vijana, wakati vijana maelfu wamekamatwa mashuleni kupelekwa Rumangabo kufundishwa, pia ni hatari kule kwao wale vijana. Ndio maana hapo watu wanatakiwa waelewe, kwa maana kule Rumangabo watakaposikia Bukavu imekamatwa, Goma imekamatwa, Minofu imekamatwa, watajikuta wao pia hawana pengine pakuja kuanzia vita, ni kama kwao vita vimewashinda. Kwa hiyo kwa ile hasira pia inaweza ikawaambukia ikaenda mpaka kwa wale watoto au wale vijana waliokamatwa. Kwa hiyo mambo yapo somehow complicated. Tunaona kama raia wanaweza kuuawa bila sababu yoyote, mabomu yapigwe katikati ya watu kama ambavyo leo Bukavu tumeona mabomu yamedondoshwa ndani ya raia waliokwenda kusikiliza mitingi, ambayo mitingi wao ndio wameita, wao ndio wamesema mtembee usiku bila tatizo, tunawasikiliza maisha yao, hakuna probleme, hakuna shida, amani inatawala kote, tumeshawaondoa wale wajinga wanaita FARDC wajinga, sasa amani iko tele, tembea asikuibie mtu. Lakini pia watu ambao amani wako nayo tele wanakufa kwa bomu, amani wako nayo tele wanakufa kwa risasi. Kama kweli umeambiwa mtu usalama wote, ulinzi tumeukamata, hakuna atakaye wazuru tena. Kwa hiyo nikizurika ni nani? Ni wewe uliyeniambia amani na ulinzi wangu umeukamata. Ili halina namna yote kwamba wanaweza wakakwepa. M23 RDF, bomu iliyorushwa kwenye mitingi walipokuwa watu pale, kwa taarifa tulizonazo zinaeleza kwamba tayari sasa hivi kumekwisha kurekodiwa maiti 30. Taarifa ambayo tumepata dakika kama 7 kabla mzee wa habari mbichi hajaja kuongea kuhusu habari mbichi ya leo. Maiti takriban 30 tayari zimekwisha kuthibitishwa kabla ya kuangalia majeraha kwa watu ni mangapi, majeruhi wako wangapi. Miili tu maiti 30 tayari dakika 7 kabla sija kupeleka live. Sasa baada ya kombora ile wa M23 wakaanza kupost kusema kwamba ni wazalendo ndio wamerusha ile bomu. Wamerusha kutoka wapi? Wazalendo wamedhibiti sehemu gani? Wao wana askari wanaofanya patrol, na kama ni wazalendo wapige raia kwa lengo lipi? Wazalendo wabombarde population kwa sababu ipi? Wazalendo sasa hivi wako very strategic. Kama wazalendo walikuwa pale kwenye meeting na lengo lao ni kupiga, kwa nini wasubiri Corneille Nangaa aende kwanza alafu ndo wapige? Kwa nini wasipige Corneille Nangaa akiwepo? Kwa nini wasipige kule podium ambako wanakaa viongozi au wakubwa wakubwa walioalikwa, viongozi wakubwa wakubwa wa M23? Kwa nini wasipige kule, wapige katikati ya watu? Huyu wa kulenga raia ambaye kwa sababu mzalendo hana vita na raia, mzalendo ana vita na M23. Kwa nini apige raia asiende kulenga pale waliposimama M23? Hakuna namna yoyote hapo ya kuongea na kutaka kupenyeza jambo hili. Watazamaji wa Yambaletu TV, hivi ni vita, na vita mara zote huwa vionjwi. Vita vinaga kuonja, vita huwa ni vita tu, na vita havina mwenyewe. Vita havipo kwa ajili ya askari tu, vita havipo pia kwa ajili ya raia. Na ndiyo maana kila eneo utakaloona M23 imekamata, lazima waseme raia mtoke porini mje. Kila eneo utakaloona wazalendo wamekamata, umesikia tangazo la kiongozi wa wazalendo, watasema raia njoni. Kwa hiyo vita vyote vinatiwa nguvu na raia. Na mimi sasa hapa niongee kama mtumishi wa Mungu. Ngoja niongee jambo hili kama mchungaji, niongee jambo hili kama mtumishi wa Mungu. Watu wa Mungu, ninajua asilimia kubwa ya Wakongomani ni Wakristo, imani ya Kikristo. Na imani ya Kikristo inaongozwa na Biblia ambayo inasema hivi, neno la Mungu ndiyo yako na iwe ndio na hapana iwe hapana. Usiape kwa Mungu yeyote, lakini neno utakalolitoa mdomoni mwako limaanishe hivyo ndivyo ulivyo ndani ya moyo wako. Habari ya wazalendo wanapofika eneo ambalo raia ipo, wewe hauwapendi wazalendo, ila kwa sababu wazalendo wanafika ulipo, unaonyesha kuwapenda, unatoa spichi nzuri, unafanya vitendo vya ajabu vya kuonyesha wazalendo unawapenda, kumbe ndani ya moyo wako hauwapendi wazalendo. Au wamekuja RDF M23 kukamata eneo, hauwapendi wewe, lakini kwa sababu ya kuona wasije kuniua, ngoja nionyeshe tu kuwapenda, ukawashangilia, ukawapigia makofi, kumbe ndani ya moyo wako hauwapendi. Haitakusaidia chochote, kwa maana uhai wa mtu hauko mikononi mwa mtu mwingine. Uhai wa mtu upo mikononi mwa Mungu. Sasa unapompigia adui yako, mtu usiyempenda, makofi kwamba unampenda, makofi hayatakusaidia kukuokoa na yeye atakuua tu. Na anapokuua wakati ulimpigia makofi unampenda, kumbe moyoni mwako unamchukia, unaenda kuzimu, unaenda kwa shetani, unaenda katika moto wa milele, kwa maana unakufa na dhambi ya uongo. Unamwonyesha upendo, kumbe ndani ya moyo wako una chuki na yeye. Kama ni kuchukia wazalendo, hata mzalendo akija kukamata eneo uliopo, mwonyeshe kwamba hauko sawasawa na yeye, haumpendi. Hata kama atakuua, akuue katika haki. Kama M23 atakamata eneo uliopo raia, na wewe au ninyi raia amwapendi M23, waonyesheni kwamba hatuwapendi. Kama watawaua, waue katika haki. Tumeona katika vita vya Ukraine Russia, huko Lebanon, tumeona vita mbalimbali. Wakati majeshi ya Russia yanapofika kwa raia wa Ukraine, hata kama atakamata kijiji kizima, raia haitatukana askari wa Ukraine, lakini wanapojua na vyombo vya habari ama wanapo exchange na askari wa Russia, watawaeleza tu kwamba hatuwapendi. Hata watoto wadogo mtaona wanawatukana askari ambao ninyi mnakuja kutuua, hatuwapendi. Sasa Wakongomani iwe hivyo, wakamate eneo wazalendo, kama muwapendi kaeni nao, lakini na wazalendo wakijua hawa watu tuko nao, lakini hawatupendi. Hivyo ni vita vingine, ndivyo vinavyoitwa vita vya raia, kuonyesha position, yaani raia ifike mahala ionyeshe nafasi yake katika vita, ionyeshe nafasi yake katika hiyo movement. Hawa watu waliokaa wakae wanajua hawa tulionao wanatupenda ama watu wawe wanajua. Okay, twende sasa. Goma M23 ilipigiwa makofi ambayo sio ya kawaida. Bukavu ilipigiwa makofi, unafikiri ni Mungu anaabudiwa na maserafi na makerubi. Mpaka watu mmetandika vitenge chini, watu mmeweka na nguo zenu mpya ambazo hamjavaa chini, ili askari wa M23 wapite. Sasa leo waanze kuwaua, mliwatukana wapi? Ni meeting gani ama ni matendo yapi mlioyafanya ya ajabu wakasema aha, kumbe mnatuchukia, tuanze kuwaua? Mliwafanyia nini? Bado wana picha ile ile mliofanya vitenge chini na kuwashangilia, kugaragara kwa ajili ya kuwakaribisha, lakini kuwa kuko pale pale, kuwa kuko pale pale. Sasa yale makelele mnayopiga na vigelegele na makofi, figo na nderemo, makameramen wanachukua zile image wanazipost, watu wanaona nchi zingine duniani, watu wanaona mataifa mengine, hey, kumbe kweli hawa raia wanapenda hawa wa M23. Ah, kumbe kweli hawa raia hawa walikuwa wamechoshwa na hii serikali, hawasemi walikuwa wamechoshwa na jeshi. Kumbe kweli hawapendi serikali ya Tshisekedi, kumbe kweli wanachukia serikali ya Tshisekedi. So unaona wanavyopigia makofi waasi, kweli wana raia yenyewe inapenda hawa waasi. Ndicho kinachotafsiriwa kimataifa, na hivyo ndivyo ilivyo, kwa maana watu wanaona action ya raia. Kwa hiyo kama umpendi mtu, hata kwenye meeting yake hutakiwi kwenda.
Na kama utaenda vigelegele, hauna haja ya kupiga kigelegele, kaa zako kimya. Wawe wazalendo wafanye mikutano au wapendi, usiende kwenye mikutano ya wazalendo, baki ndani kwako, na hata ukienda usiwashangilie. Wawe M23 wapendi hivyo. Raia lazima muonyeshe msimamo wenu, kwa maana hakuna sehemu mtakayoenda kuungama. Tunaposema sasa tuombee nchi, au utaanza kuungama kwanza M23 naungama kwa M23, niliwapigia makofi siku ile, wakati kweli nilikuwa siwapendi, ilikuwa tu ni unafiki, mnisamee. Ni unafiki. Au utaungama hata siku moja hiyo dhambi. Sasa kwa nini uifanye? Kwa nini uifanye dhambi hiyo? Raia mnayo nafasi kwenye vita hivi. Sake wamefanya mkutano siku ya juzi, wamefanya mkutano siku ya juzi M23 RDF. Raia alikuwepo mkuu wa mkoa waliomteua Bahati alikuwepo pale kama mgeni rasmi ya, lakini pia walikuwepo pia hata wasaidizi wake wawili wakahutubia M23 raia wa pale Sake, lakini pia wakawachukua vijana wengi sana kwa ajili ya kuwapeleka jeshini Rumangabo. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wanakuwa watu wanachongeana, wanasemana, yule fulana na kijana mbona hajajitokeza? Kwa hiyo kama wanaposema vijana njoni mjiunge na jeshi, kama wewe hujaenda na ni kijana, wanatafsiri moja kwa moja kwamba unawachukia, uwapendi. Sasa kama wapendi, maana yake una mpango wa kuchukua risasi kuja kuwaua. Kwa hiyo kabla hujafanya hivyo, wao wanakuja wanakuua. Sasa hawatakupeleka jeshini hapo, sasa walazima wakuue. Kwa hiyo jambo hilo linawafanya vijana wengi kuwa katika wasiwasi na woga. Tuombee nchi ya Kongo. Wazalendo bado wako macho kwenye mipango yao ya kuendelea kupambana, hawajalala, hawajapoa. Ukuta wa Yeriko bado uko pale pale, lakini pia hata M23 RDF nao pia wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kuendelea kusogea mbele. Jambo Letu TV, macho yetu hapo kwao kusikiliza na kuona kile ambacho kitakachoendelea. Nasi tuko hapa, tutakuhabarisha. Wazalendo wanahitaji mchango wako, changia wazalendo ili okoe DRC. Usidharau $1, $2, $10 uliona, usidharau 1000 franka 2000, usidharau hiyo tu, kwao watakushukuru. Hiyo tu kwao itawasaidia, labda siku hiyo watanunua chumvi ambayo walikuwa wamepungukiwa, labda siku hiyo watanunua kopo la dawa ambalo walitakiwa wapate. Nikushukuru sana, ulikuwa nami Mzee wa Habari Mbichi. Nikuombe tafadhali partage emission hii, partage emission hii kwa watu wawili watatu. Bila shaka liko jambo kubwa utakuwa umelitenda pia. Basi tukutane wakati mwingine.